Kabisa baada ya Alikiba kutamka kurudi kwenye game la kimziki. Hapa nazungumzia kwenye issue nzima ya kuanza kushindana kwenye game ya Bongo Flava na kwa moja ya wasanii ambaye pia ameanza kufanya vizuri sana kwenye game hili la kimziki. Alikiba alikuja rasmi kabisa, ama ujio wake mpya huu ulikuja rasmi na ngoma yake ambayo ilikwenda kwa jina la Mshumaa. Ngoma hii imeonekana ni ngoma ambayo ya mapenzi na ni ngoma ambayo vile vile imefanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania. So far siku hii ya leo Alikiba alikuwa na interview ambayo ilikuwa inaenda mambo makubwa yamekuwa makubwa. Interview hii aliifanya Clouds Media Group na kuelezea vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya ama vitu vingi sana ambavyo amekuwa akijiandaa kuvifanya ndani ya mwaka huu 2019. Ikumbukwe siku ambayo Alikiba aliweka tamko rasmi kabisa, nazungumzia siku tarehe 8 ya mwezi wa 11 2019. Mzee Alikiba aliongelea kuhusiana na Unforgettable Tour ya Alikiba. Hii itakuwa ni tour ambayo inatembea mikoa mbalimbali, lakini vile vile tour hii itakuwa ina mchango mkubwa sana katika jamii kwa sababu kuna asilimia kadhaa ya tour hii itaweza kutumika kusaidia watu wenye matatizo ya kiafya. So this is how we do it. Tanzania si ni watu wenye upendo, ni watu wenye amani, na ndio maana kila siku tumeona hata kama msanii akifanya chochote lazima akumbuke kule alikotoka. Anazungumzia zile fadhila ambazo alizipata kwa watu wake, basi lazima pia aweze kuzirudisha. So Alikiba ameweka rasmi kabisa tarehe ambayo itakuwa ndio tarehe ya kwanza kabisa ambayo itaanza issue nzima ya Alikiba Unforgettable Tour. Na kama alivyoelezea Alikiba ni kwamba kwenye Alikiba Unforgettable Tour itakuwa ya kitofauti zaidi kwa sababu alishasema kutakuwa na ngoma nyingi sana ndani ya mwaka 2019. Ama kwa ujio wake huu Alikiba baada ya ngoma Mshumaa kutakuwa na back to back nyimbo nyingi sana kuanzia yeye, nazungumzia Alikiba, Kings Music, lakini vile vile kwa mdogo wake Abdu Kiba. So alielezea kutakuwa na shows nyingi sana ndani ya mwaka 2019 ambazo zitakuwa ndani za Alikiba Unforgettable Tour. Lakini vile vile alielezea watu ambao wataonekana kuperform kwenye show hizo basi ni watu wa Kings Music, yeye mwenyewe, lakini vile vile na wasanii ndani ya Rockstar. Lakini vile vile alielezea wasanii ambao pia wamekuwa na collab na wasanii ndani ya The Rockstar ama wasanii ndani ya Kings Music. So far kuongelea kuhusiana na collab, Alikiba leo hii alitambulisha ngoma ya mdogo wake Abdu Kiba ambaye inakwenda kwa jina la Kokoriko na kusema kabisa kwamba tayari Jinako ameonekana kusikika kwenye collab hiyo. So Jinako pia amekuwa unlocked kama msanii wa kwanza kabisa ambaye yuko nje ya Kings Music ambaye pia atapata nafasi ama fursa ya kupanda kwenye jukwaa hilo la Alikiba Unforgettable Tour. Vile vile Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram akasanua tour yake itaanza Mwanza mapema kabisa. Amesema so tour yake mara kwanza kabisa ama Alikiba Unforgettable Tour ya kwanza kabisa itaanza kudondoka mkoa wa Mwanza. Tunafahamu Mwanza ni watu ambao wamekuwa na mashapu kubwa sana. So huenda vile vile hata Alikiba akaona huu ndio mkoa ambao unapendezea zaidi kuanza na mashup hiyo ya Alikiba Unforgettable Tour. Vile vile Alikiba akaweka wazi ni kwamba kutakuwa na ngoma nyingi sana ambazo zitakuwa zinaperformiwa kwenye stage ya Alikiba Unforgettable Tour. Yanazungumzia ngoma nyingi, lakini vile vile ngoma hizo pia zitakuwa mpya kutokana na kwamba sasa hivi amekuwa na miziki mingi sana backstage, ndio maana atakuwa anatoa ngoma nyingi nyingi, na hivyo basi ngoma zingine ama video zingine ambazo Alikiba atakuwa amezitoa zitapata nafasi kwa mara ya kwanza kabisa kusikika kwenye show hiyo ya Alikiba Unforgettable Tour. So tarehe 29 rasmi kabisa mwezi huu, nazungumzia mwezi wa 11, Alikiba amesema atadondosha show lake la nguvu mkoani Mwanza. Na ifahamike tu tarehe 29 itakuwa ni siku ambayo Alikiba atakuwa anakumbukia siku yake ya kuzaliwa. So hiyo ni surprise kubwa sana ambayo tayari amewashtua watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia Alikiba, mziki wake na show zingine kama hizo. So far vile vile kulikuwa na rumors nyingi sana ambazo zilikuwa zinatambaa mitandaoni kuhusiana na management ya Alikiba na kusemekana kwamba Alikiba sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye maadili yake yamekuwa kitofauti zaidi kutokana na management hii mpya ambayo amekuwa akimilikiwa. So far tunafahamu Alikiba ni msanii ndani ya Rockstar, lakini sasa hivi tunaona kama amedeal ama amebase sana kwenye issue nzima ya Kings Music. Yaani Kings Music ndo wasanii wa Alikiba, huku ukija Rockstar, yeye Alikiba ni msanii wa Rockstar na yeye mwenyewe pia akiwa kama Rockstar. So ameelezea kwamba yeye kama Rockstar na Seven ambaye ndo alikuwa ni meneja wake msanii huyu Alikiba ni kwamba bado wapo na Rockstar, lakini issue nzima sasa hivi ameamua kustick sana na Kings Music, na ndio maana vile tunaona hayuko tena na Seven. Majukumu yamekuwa mengi sana ya kimziki, ndio maana vile vile Alikiba amesema sasa hivi ameamua kuachana na Seven na deal na issue zingine, huku yeye akiwa anafanya na issue zingine. So ile issue ambayo ilikuwa inaonekana mtaani kama Alikiba na meneja wake wa zamani Seven wamegombana ama ni watu ambao hawafanyi kazi tena, hiyo ilikuwa ni issue ya uongo. Na Alikiba ameweka ni kwamba sasa hivi yeye na meneja wake wa zamani Seven wamegawana majukumu, na ndio maana yeye pia sasa hivi amekuwa na management mpya. Na alichoomba ni kwamba watu kumwangalia, je, management yake hii mpya ambayo Alikiba amekuja nayo ambayo imekuja na slogan ya kutoa ngoma back to back kama wasanii wengine, je, hii ni management nzuri kwa msanii huyu Alikiba ama unaona ni vile vile angeendelea na mfumo Wake wa zamani ambao alikuwa anaufanya. So dondosha comment yako hapo kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ila cha msingi tu ili kudondosha comment yako ni wewe kuweza kusubscribe, lakini vile vile kugonga kengele uwe wa kwanza kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania. Kwa mpaka sasa hivi msanii ambaye alikuwa unlock ni DJ Nako, lakini vile vile tunatamani ama tunadhania kwamba Alikiba ataendelea kudondosha wasanii wengine wengi ndani na nje ya Tanzania. Mziki sasa hivi umekuwa unafanya biashara kubwa sana. Vile vile Alikiba amesema kwenye Alikiba Unforgettable Tour atakuja na ngoma mpya. Yaani kuanzia tarehe 29 ambayo itaanza Mwanza, then itafuata Tabora. Hii itakuwa ni baadhi na baadhi ya mikoa ndani hapa Tanzania. Lakini bado Alikiba hajaweka wazi kwamba hii tour itapata nafasi ya kuvuka boda na kufika labda Kenya, Rwanda, Burundi, yanazungumzia zile nchi zote ambazo zimekuwa karibu na Tanzania. Lakini alichokisema ni kwamba ukiachilia mbali kwamba atatoa ngoma back to back na vile vile hizo ngoma zitapata nafasi ya kutambulishwa kwenye stage hiyo ya Alikiba Unforgettable Tour, akaweka wazi kuna bonge moja ya collab hivi karibuni inakuja. Yaani baada ngoma yake hii ya Mshumaa hata miezi haitokata basi itafuatia ngoma nyingine kutoka kwa Alikiba. Lakini ukubwa ngoma hii ni kwamba Alikiba amesanua kutakuwa na msanii mkali sana ambaye pia amemshirikishi, na amesema kabisa kwamba msanii huyu ambaye amemshirikisha Alikiba basi ni msanii mkubwa sana. Mara nyingi tunafahamu Alikiba amekuwa akisikika kwenye kolabo za wasanii wengine kama kitu cha kawaida, lakini mara chache sana kuona msanii huyu Alikiba akiwa amempachika mtu kwenye ngoma yake. Nazungumzia yeye kumweka mtu kuwa featuring. Kwa hiyo tunaelewa mara nyingi vile vile ngoma ya Alikiba ikiwa basi na featuring inakuwaga either ni remix ama ni ngoma kali sana. Kwa hiyo Alikiba ameweka wazi kwa mashabiki zake ni kwamba sasa hivi ngoma zake zinakuja back to back na to expect ngoma kubwa sana ambayo inafuata kutoka kwa msanii huyu Alikiba akiwa anamshirikisha msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania. Lakini vile vile management yake hii mpya, nazungumzia Kings Music, ikaelezea wazi kutokana na kwa nini Kings Music wamekuwa ni watu ambao hawafanyi vizuri sana kwenye game la mziki. Yaani hawana lile jina ambao walibidi kuwa nalo kutokana na kazi zao za kimziki. Tunafahamu kazi nyingi sana ambazo Kings Music wamekuwa wakizifanya ni kazi kali sana, lakini mwisho siku wamekuwa hawapati ile nafasi kama walikuwa wamepata kina Mbosso na wengine kama hivyo. So far Alikiba ameamua kukiri na kusema huenda pia ikawa ni promotion ambayo alikuwa nayo kwa wasanii wake hao wa zamani ilikuwa ni mbovu ama ilikuwa ni ile ambayo ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo so far sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanajitahidi sana kupromote wasanii wao hawa Kings Music, ukizingatia sasa hivi kuna msanii mpya ambaye anakwenda kwa jina la Tommy Flavour. Huyu ni msanii mpya ambaye Alikiba alimwasign siku ile ya tamko rasmi kabisa la Alikiba. Kwa vitu vingi sana vitakuwa vinakuja ndani ya Alikiba Unforgettable Tour ambayo itakuwa ni tour inayosambaa mikoani mbalimbali kutoka hapa Tanzania. So nguvu ambayo imeonekana ni kwamba Alikiba kurudiana na Clouds ama Alikiba kuendelea kuungana mkono tena na Clouds imeonekana basi ni nguvu kubwa sana ambayo imeonekana kwenye Bongo Tanzania kwenye sekta nzima ya kimziki. Lakini ukiachilia mbali kwamba watu hawa wawili ama nazungumzia mataasisi hizi mbili ya Alikiba lakini vile vile na Clouds Media Group kupatana, Alikiba amesign out kabisa na kuweka wazi kwamba ataweza kuonekana kwenye bonge moja ya tamasha ambalo limekuwa likikimbiza hapa Tanzania. Hapa nazungumzia issue nzima ya Fiesta. So far amesema siku hiyo itakuwa ni tarehe 8. Hii itakuwa ndo shangwe la nguvu kabisa kutoka Fiesta, na Alikiba kama msanii akaweka wazi kwamba pia atapata nafasi pia ya kutumbuiza kwenye tamasha hilo la Fiesta siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Alikiba akajibu vile vile kuhusiana na yeye kutokuonekana kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019 kupitia ile caption ambayo aliandikaga ikajishu nzima ya penseli. So Alikiba alionekana ni kama ni mtu ambaye hataki kuside up na Diamond, huku muda mwingine anaonekana anaweza kuside up na watu wengine kama hawa wa Fiesta. So issue imekuja kuonekana ni kwamba Alikiba amekuwa ni msanii ambaye hajajiamini sana. Kwa nini amekuwa akikataa matamasha makubwa kama Wasafi Festival ambaye anafanyika na Diamond Platnumz, huku akiwa anakubaliana na matamasha mengine ambayo sijasema kwamba hayana nguvu sana, ile ni matamasha ambayo bado hajafikia lile level ambalo Diamond Platnumz amelitumbuiza ndani ya mwaka huu 2019. So vitu vingi sana vitakuja baina ya wasanii hawa wawili, namzungumzia Alikiba, Diamond Platnumz. Tumeona watu hawa wamekuwa ni biashara kubwa sana, na vile vile Alikiba ametangaza vita kuja na ngoma back to back kama ambavyo anafanya Diamond. Ametangaza vile vile kuja na vichupa vikali sana, na hivi ndivyo ambavyo mziki wetu umekuwa ukifanyika na unahitajika kila siku kuendelea kufanyika kidesign hii. Sasa hivi ukiangalia Baba Lao la Diamond imekuwa ni ngoma ya kwanza, huku Mshumaa ya Alikiba imekuwa ni ngoma ya pili kutrend kupitia mitandao ya kijamii. So this is how we do it. Ndio mziki wetu unavyotakiwa kufanya kila siku. Tunahitaji kuona ile competition ya kimziki, wasanii wakiwa wanabishana ni nani ambaye anafanya vizuri zaidi kulinganisha na mwenzao. Na hiyo yote imekuja kuonekana ni kwamba management mpya ya Alikiba imekuja kumshape up na kumfanya msanii huyu kuwa vizuri zaidi ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa anafanya zamani.
Vile vile moja la swali la kiudaku zaidi kuhusiana na maisha yake ya Alikiba ambayo ilikuwa inahusiana kwenye hii ngoma. Hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mshumaa ni ngoma ambayo kama mshikaji analilia penzi lake, ni kwamba aliachana na mtu, mwisho siku anaendelea kummiss baby mama yake hiyo. Lakini vile vile watu wakaiunganisha ishu hii na ngoma yake ama ishu hii na maisha yake ambayo msanii huyu Alikiba amekuwa akiyaishi. Tunafahamu hapa kati ilitokea msondo mwindo, ikaja kuonekana kwamba Alikiba na aliyekuwa mke wake kama wameachana au wametengana hivi kwa muda mfupi. So Alikiba ameweka wazi baada ya kuonekana kwamba hii ngoma imekuwa ikigusa sana maisha yake, ama ni ngoma ambayo imeonekana kama ni hali yake halisi ambayo amekuwa akiyapitia. So in case you did not know ni kwamba ngoma hii imefanyika miaka 3 iliyopita, na baada hapo tukiangalia ni kwamba kwa miaka 3 iliyopita Alikiba alikuwa bado hajafunga ndoa. Lakini vile vile swala la kwamba watu walikuwa wanaishi wengi sana, zungumzia Rockstar na wasanii mbalimbali wa Kings Music walikuwa wanaishi au wanapatikana kwenye nyumba yake. Alikiba ameweka wazi kwa kusema kwamba yeye hapa Dar es Salaam Tabata amekuwa na nyumba tatu. So hivyo ndivyo ambavyo Alikiba ameamua kufinalize issue nzima ambazo zimekuwa zikiendelea kuingiza mziki wake pamoja na maisha yake ya kawaida. So stick na sisi Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile vile gonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.